Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
H baba mzee Mwanza.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Naona life is good.
Hamna, unapokuwa na Diamond basi wewe jua tu maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu Diamond ni mtu wa watu, pia ni mtu ambaye anapenda kugawana kile alichonacho na kile anachokipata na watu wengine, ali peke yake.
Ili penzi la Esma Platnumz na Harmonize, wewe unalionaje?
Hakuna penzi, kuna penseli. Unajua penseli ya kuandikia darasani ile ya wanafunzi ile ndio yenyewe, lakini hakuna penzi. Penzi gani? Nyadundo anapenda kiki tu. Penzi gani?
Lakini aliyeanza kumchokonoa mwenzake si Esma.
Kusikiliza wimbo si kosa. Yule si mtoto wao. So mmemlea wenyewe. Asisikilize wimbo ni kosa. Asiseme labda kama haya, hata aseme hongera kwa kazi nzuri ni kosa. Si mtoto wao, umemlea wenyewe. Nyinyi mnasahau kwamba Nyadundo ndio alikuwa anafungua geti pale. Mnasahau leo. Ndio alikuwa mfungua geti wa kina Esma, wanaingia na gari ndani. Wanafikiri Esma ni mpumbavu, yani kwamba anajua kabisa wewe unamsema mdogo wake vibaya kila siku unamshambulia, afu aende kudili na wewe. Hata kupongeza kwa kazi nzuri, basi wewe ndio utapitia hiyo njia, ndio ujifanye mara siku na wimbo nimeimba kaingiza sauti. Usimpost. Tupostie basi mko studio. Unataka kumnyamazisha mdomo Diamond, haya posti basi huko wewe na Esma mko studio. Wazidishie watu kwamba hapa ndio naingiza vocal.
Kwa hiyo waposti pale picha tu.
Yeye ndiye aposti kwa sababu yeye anawaambia watu kwamba kuna sauti za nani? Za Esma. Aposti basi wakiwa studio. Ili tuone.
Kwamba Esma akitema cheche pale.
Tukae kimya, aposti. Asitafute kiki kila saa unatafuta kiki bana. PTV muamke. Kuna watu hawana kiki sasa wanahangaika kila kitu wanataka kiki, hata mahusiano yake anataka yawe na kiki. Yaani wewe kila kitu unataka kiwe na kiki. No, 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 no. Kuna muda tengeneza maisha yako mapya. Wewe umeona sasa hivi hapa. Nafungua hii miwani. Mvua huwezi kuona mpaka nimalize interview. Mimi ni mfalme. Mfalme akiwa anazungumza mpaka amalize ndio mvua inanyesha. Ndio unaona mara kama nataka kuja hivi. Afu mimi nikikonyeza inarudi juu. Ngoja niona. Yaani nikipiga hivi. Sema hapa ndo unaona sasa hivi kwa sababu nimetoa miwani. Sasa nazipigia ndani, naipiga hivi narudisha juu. Huwezi kuona mvua mpaka nimalize. Kuna muda hapa sasa jamaa akachukua mpaka kitu cha kujifunga, relax. Nikikonyeza tena inarudi juu. Ndio hivyo. Kila mtu kuna kitu anakijua wewe hukijui. Ndio hivyo.
Baadaye tuliona sasa pale Esma alimfollow Harmonize, lakini pia Harmonize akamfollow back Esma, na wakawa wanaendelea sasa, mambo yakaanza kuweka hadharani hivi na hivi mpaka sasa hivi walipofikia sasa hivi mambo ya kuingiza sauti.
Sauti za kutoka wapi? Bado si mtoto wao. Aya, nikuulize, kwani Diamond ana ugomvi na Nyadundo?
Kwani Harmonize kwa kwenye mahusiano na Esma wewe unaumia nini?
Hujaelewa, jibu swali langu. Diamond ana ugomvi na Nyadundo? Wewe unahamisha mada. Yaani unahama sehemu ambapo ulipo. Diamond ana ugomvi na Nyadundo?
Ana ugomvi.
Sasa ulisaini, unatakiwa uondoke, unalipa fedha, unaondoka. Sasa Esma hata akiwa na nani na Nyadundo, kuna tatizo gani? Si ni mwanamke? Lakini kama haijawa, haijawa tu. Kama ipo, mimi nimesema tu kitu kimoja. Mimi yule sio dada yangu. Lakini nimekutonya tu wewe kamba hivi, mpenda sifa unatakiwa uonyeshe watu sifa zako. Si umetaka kuonyesha watu wewe na Esma si mko pamoja na wewe ni mpenda sifa. Na umesema aliingiza vocal studio nini na nini, basi waonyeshe watu ile sehemu wakati Esma anarekodi huo wimbo pale studio na wewe upo, tuonyeshe. Usizungumze bila evidence, achana na maneno maneno mdomoni, wewe kutafuta kiki kiki. Yaani wewe kila siku ni kumchokonoa Diamond. Yaani shida tu Diamond ya kujibu, yani sasa ndio unahangaika, yani hapa nikisema hivi hapa Diamond ana muda na wewe. Diamond sasa hivi katenga karibia bilioni ngapi huko kazi yake sasa hivi kachukua watangazaji tu kutoka kwenye media na waleta huku. Maulid wa Kitenge kaishatua. Gerard Ando kaishatua kwa fedha nyingi, watu wanalipwa fedha nyingi, bado wawili wanakuja. Hakuwazii wewe hata akufikiri. Huo ni uwekezaji tu wa radio. Hapo ni FM na TV. Angalia anachokifanya. Afu mimi ndo msanii ambaye nilisaini pale WCB chama la wana.
Mimi ndio msanii mpya. Sasa mpiga, ndio maana umeona kelele zimeshuka, yani watu wanashindwa ongee nini. Msanii mpya si unamjua? Kwanza yeye mwenyewe ana mdomo. Yaani msanii mpya mwenyewe kwanza ana mdomo. Watu wenyewe wameanza kusambatika, wanakimbia. Alafu ndo Diamond akaniambia sasa sikiliza hichi. Nataka ujipange kuachia ngoma na Barnaba kwanza. Toe ngoma na Barnaba Classic.
Inasemekana kwamba familia ya Esma Platnumz
Nisikilize kwanza nachokwambia mimi wewe. Nimefanya ngoma kubwa na Barnaba Classic. Barnaba Classic mwanamuziki anayejua kuimba.
Unataka kumzima nani hapo?
Diamond tukasema H, achia ngoma na mwanamuziki anayejua kuimba. Hata mimi nimeimba naye juzi hapa. Barnaba Classic. Tukakaa studio tukatengeneza bonge la dude. Bonge la wewe unamjua Barnaba? Bonge la dude. Barnaba anaimba sana. Asa mkamsikilize H Baba na alivyoimba. Tumeimba. Sijui nikwambieje yani. Ndio maana mimi saa zingine huwa nakuwa na yani sitaki kuimba sasa hivi na wasanii wasiojua kuimba, ni kama kina Nyadundo sihitaji. Naimba na wanamuziki wanaojua kuimba.
Kwa hiyo Harmonize kuandika ule ujumbe kuhusu Esma Platnumz huo umeona kama ni kangalawe tu.
Hajui hata kuandika. Sasa hivi sasa ndo unaandika nini? Yaani wewe lengo ni kwamba Diamond akujibu. Ana muda. Unamjua Simba?
Kwani Harmonize anataka Diamond amjibu?
Sasa unapomposti dada wa wewe unayewatangazia watu wako kwamba ni adui yako, maana yake nini? Si chokochoko kwamba labda yeye labda atakujibu. Diamond ana muda. Diamond anafikiria mahela yake na uwekezaji, hana muda.
Kutoka kuwa bosi hadi kuitwa shemeji. Pazito hapo.
Kwa yupi sasa? Kwa yupi?
Bosi kuwa shemeji, sasa mambo yamegeuka.
Kwa nani sasa?
Lakini Harmonize yuko single na Esma yuko single, yani masingle amekutana.
Hata mimi mwenyewe niko single. Wewe, mimi mwenyewe niko single pia. Kwa hiyo unapozungumzia single, single ni mimi. Yule sio single. Unaimba wimbo single afu wakati una watu kibao. Single mimi hapa. Yeah.
Esma unamuonaje kwani?
Mahusiano yangu najua.
Wewe Esma unamuonaje?
Unajua mahusiano yangu?
Mimi siyafahamu.
Sasa mimi ndio niko single. Kwa hiyo yani unaposikia single, single ni mimi. Mimi ndio single boy. Mimi ndio single boy. Mimi ndio single boy.
Eti baba.
Ndio single boy. Ndio nikakwambia Esma dada yangu namkubali sana, nampenda sana, namkubali sana. Na nitaendelea kumkubali na nitaendelea kusimama na Esma Platnumz Dangote. Yes, lakini mwamba anatafuta kiki ili aweze atembelee upepo kwamba anafikiri atajibiwa, hujibiwi. Diamond ana muda. Diamond yuko busy. Juzi katoka kununua magorofa matatu hapo chini. Juzi nakupa wewe ambaye hujui. Juzi katoka kununua magorofa matatu hapo chini. Juzi Mbezi Beach hii hapa.
Diamond huyo.
Sasa saa ngapi anakufikiria wewe? Yaani wewe umekaa kwenye nyumba ya kupanga muda wote, wenzio wanapanga kwa malengo. Yaani mtu anakaa sehemu anawekeza huko majumba ananunua kila siku. Wewe umekaa sehemu tu umebweteka kwamba kwangu kwangu na kati kwa watu. Ridhika na kile ambacho unahisi si cha kwako. Ridhika na chako, tafuta chako. Kile ambacho unahisi kizuri kijenge na wewe kiwe cha kwako.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.